Next Sunday, by God's grace, we have serious mass prayer here.
Jumapili ijayo, kwa neema yake Mungu, tutakuwa na maombi ya kumaanisha sana ya pamoja mahali hapa.
Any evil character that penetrate in our body,
Kila tabia chafu ambazo zimepenya katika miili yetu,
any character that entered in us without us knowing,
kila tabia iliyoingia ndani yetu bila sisi kujua, ikae mbali nasi,
should stay away from us because we need to celebrate well.
kwa sababu tunahitaji kusherehekea vizuri.
Next Sunday, we have mass prayer here.
Jumapili ijayo tutakuwa na maombi ya pamoja hapa ya kumaanisha sana, maombi ya kumaanisha.
Serious prayer. Serious prayer. If there anything remain in us,
Kama kuna kilichobakia ndani yetu, tabia yoyote iliyobaki ndani yetu ikae mbali nasi, kwa sababu kama watoto wa Mungu
any character remain in us, should stay away in us. Because as a children of God, we need to enjoy peacefully.
tunahitaji kufurahia kwa amani.
So any rising evil character,
Kwa hiyo tabia yoyote ovu iliyoinuka,
anything that entered in us,
chochote kilichoingia ndani yetu,
whether it's through dream, through food, through anything, because there are many ways that devil can use to penetrate his character in us.
iwe ni kwa ndoto, kwa chakula au kitu chochote, kwa sababu ziko njia nyingi ambazo shetani anaweza kuzitumia apenyeze tabia zake ndani yetu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
But next Sunday, we flush out.
Lakini Jumapili ijayo tutaziondoa, tutaziondoa, tutaziondoa.
We flush out. We flush out. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So next Sunday, by God's grace, we have a serious mass prayer.
Kwa hiyo Jumapili ijayo, kwa neema yake Mungu, tuna maombi ya pamoja ya kumaanisha, maombi ya pamoja ya kumaanisha, maombi ya pamoja ya kumaanisha hapa katika nyumba ya Mungu.
Serious mass prayer. Serious mass prayer here in the house of God. Praise God, hallelujah.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.